Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mechi nne za klabu ya soka ya Yanga ambazo zimesalia katika ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2022 2023. Ikumbukwe klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili na kwa sasa bado yupo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023, na klabu ya soka ya Yanga wanataka kulitwaa kombe hili kwa sababu ahadi yao ni kulitwaa kombe hili back to back, kwa maana kwamba wanataka kurudisha ile heshima ya klabu ya soka Yanga kwa kuto kulitwaa kombe hili kwa muda mrefu. Kwa hiyo mara baada ya kulitoa 2021 2022, kwa sasa bado wanazichanga karata zao 2023 2022, lakini mambo yamekuwa si mambo mara baada ya klabu hii kupoteza mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa sasa tunaona mbio za ubingwa zimerudi upya. Kwa hiyo katika mechi hizi nne ambazo zimesalia za Yanga, Yanga anakwenda kukutana na mechi dume kweli kweli. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC, bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment, wewe ni mshabiki wa klabu ya soka ya Yanga ukiwa maeneo gani? Ifahamike klabu ya soka ya Yanga kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC wako katika nafasi ya kwanza, yani kileleni, wakiwa wamecheza mechi 26, wameshinda mechi 22 na kudraw mechi mbili na kupoteza mechi mbili. Yanga Sports Club amefunga magoli 50 na yeye kuruhusu magoli 13. Yanga ana pointi 68 zinazomfanya kukaa kileleni. Na kwa upande wa Simba yupo katika nafasi ya pili, amecheza mechi 26 akishinda mechi 19, akidraw mechi 6 na kupoteza mchezo mmoja. Yanga Sports Club kwa upande mwingine tunaona yeye pamoja na Simba wamepishana alama 5 kwa sababu Simba ana pointi 63. Katika pointi 63 za Simba ukitoa alama 68 za Yanga inabakia alama 5, na tunaona alama hizi 5 kwa upande wa Yanga Sports Club wanahitaji kushinda mechi tatu ili waweze kutawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC katika mechi zao nne zilizosalia. Sasa tukienda kuziangalia mechi za klabu ya soka ya Yanga zilizosalia, mechi nne ni kama ifuatavyo. Katika mechi nne hizo, mechi tatu Yanga watacheza ugenini, mechi moja watacheza nyumbani. Tukienda kuanzia mchezo ambao Yanga watakwenda kucheza ni tarehe 25 mwezi wa 4 2023, ambapo Yanga watalazimika kwenda katika mkoa wa Singida kwa ajili ya kucheza dhidi ya Singida Big Stars, ambapo tunashuhudia mchezo huu unasubiriwa na wadau wengi wa soka. Lakini Yanga huenda mchezo huu asiucheze hiyo tarehe 25 kwa sababu tarehe 30 Yanga watakuwa na kibarua cha kurudiana na River United kutokea nchini Nigeria. Kwa hiyo huenda TFF wakausogeza mbele mchezo huu. Lakini mechi tatu ambazo Yanga atakuwa amebakia nazo ni mchezo ambao utachezwa tarehe 13 mwezi wa 5 2023, ambapo mchezo huu Yanga atakuwa katika dimba la Mkapa dhidi ya Dodoma Jiji. Na Yanga akimaliza mchezo huo watalazimika kusafiri kwenda jijini Mbeya kwenda kumalizia mechi zao mbili zitakazosalia, ambapo mechi hizi ni mchezo wa kwanza utachezwa tarehe 23 mwezi wa 5 2023, ambapo Yanga atakwenda kuwa mgeni wa Mbeya City. Mbeya City ni miongoni mwa timu ambayo inakuwa tishio inapokuwa katika dimba la Sokoine, na klabu ya soka ya Yanga wakimaliza mchezo huo, basi kwa upande mwingine watalazimika kubakia hapo hapo katika dimba la Sokoine kwa ajili ya kucheza na Tanzania Prisons, na mchezo huu utachezwa tarehe 28 mwezi wa 5 2023. Yanga katika mzunguko wa kwanza walienda Mbeya kucheza dhidi ya Ihefu wakapoteza kwa bao 2-1. Sasa Yanga wanarudi tena jijini Mbeya kwa ajili ya kwenda kucheza michezo miwili ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Tanzania Prisons na Mbeya City, na mchezo mwingine wa ugenini Yanga watakwenda kucheza dhidi ya Singida Big Stars. Hiyo ndiyo ratiba ya michezo migumu ya klabu ya soka ya Yanga ambayo imeweza kusalia. Ili Yanga awe bingwa anahitaji kushinda mechi tatu na kuweza kutawazwa kuwa bingwa wa ligi kuu ya NBC.